Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi nafidh amruhu addaimi birruhu ashadidu batshuhu alwajib hamduhu la yurja illa naf'uhu wala yukhafu illa dhurruhu fatabaraka ismuhu wa jalla dhikruhu. Amma ba'd, ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji, leo nitazungumzia kuhusiana na ubora au thawabu man sama Arafa, thawabu za mwenye kufunga ile siku ya Arafa. An Abi Qatada, hadithi kutoka na Qatada radhiallahu anhu, suila Rasulullah sallam an sawmi yaumi Arafa, aliulizwa Mtume kuhusiana na swaumu ya Arafa. Faqala, Mtume moja kwa moja akasema, yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya. Hii somu inafanya mambo makubwa sana, inafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka uliobakia. Maajabu makubwa ambayo hajapatikana kwa somo nyingine ila ya Arafa tu. Inafuta madhambi yaliyopita, lakini inayadhamini madhambi yanayokuja iyafute. Hii ni kuonyesha namna gani umuhimu wa somo hii. Rawahu Muslim wa Tirmidhi, amepokea hadithi Imamu Tirmidhi na Imamu Muslim na Imamu Tirmidhi. Wa fi riwayatin, katika mapokezi mengine asema siyamu yaumi arafata inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati ba'dahu wallati qablahu. Anasema Mtume, saumu ya siku ya Arafa mimi ahtasibu ala Allah, natarajia juu ya Mwenyezi Mungu an yukaffira sanata allati baada, kusamehe kufuta madhambi ya mwaka ulio baada uliopita nyuma, wallati qabla, na ule ambao uko mbele yake mtu. Ndugu zangu, tazameni namna gani ubora wa somo hii yenye maajabu. Na siku hii ya Arafa ni siku ambayo ina ubora mkubwa. Siku ya Arafa huwa alyaumu alladhi nazala qawluhu ta'ala, ndio ile siku ambayo limeteremka neno la Allah subhanahu wa ta'ala lilo ndani ya surati Al-Maida. Allah aliposema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina, kwamba hivi leo ndio nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia kwenu Uislamu kwamba ndiyo dini. Sasa katika aya hii ni imeshuka ile siku ya Arafa ambayo kwamba ni mwezi 9 mfunguo 3, kiasi kwamba kesho yake ndiyo siku ya Idi al-Adha, ndiyo siku ambayo imeshuka aya hii. Na aya hii zama iliposhuka ni kwamba asha nabiyu baadaha 80 yauman, aliishi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku 80 tu. Ndiyo maana aya hii iliposhuka maswahaba wa mtume wengi walikuwa wanafurahi wakicheka, lakini sahaba mmoja Abu Bakar radhiallahu anhu akawa analia sana. Walipomuuliza maswahaba wenzake akasema aya hii inaonyesha na inabashiri kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umri wake umekwisha, na kweli baadaye akakaa siku 80 tu. Kwa ndugu zangu, kwa machache hayo yatoshe. Msisahau kusubscribe katika alama hiyo nyekundu andikwa subscribe, na ibonyeza. Ikitoka alama nyekundu pia mwaibonyeza, ikitoka alama ya kengele mwaibonyeza, ili kuweza kupata fawaida mbalimbali katika channel yetu hii. Ndugu yenu Nuruddin, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila.